إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kila mmoja wetu anatakiwa kukumbuka neema ya umri aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal umra amana min Allah azza wa jalla, umri tulionao ni amana Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, na akataka tuitunze amana hii katika yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala katika amri zake. Kadhalika tujichunge na kujiepusha katika yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala: tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uhai ambao watu wamewapatia waishi katika dunia hii miaka kadhaa, aliyepewa 20, aliyepewa 30, hata ukapewa 100, aliyepewa 70, 80, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili nipate kuwajaribu na kuwapa mtihani yupi kati yenu mwenye matendo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka katika umri wetu kufanya matendo yaliyo mema, kwa sababu dunia yote namna ilivyo ni sehemu ya pumbao. Aliyefanikiwa ni yule ambaye hakuzama na lile pumbao, akaitumia amana ya umri wake katika yale aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, katika upande wa kutenda na katika upande wa kuacha. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya, na hayakuwa maisha haya ya dunia na uhai huu mnaona watu wanaishi, wakakusanya mali, mtu akapata watoto, akawa na cheo, yote mnayoyaona yanapitikia kwa mtu. Illa lahun wa la'ib, isipokuwa ni pumbao na mchezo. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan, na nyumba ya akhira, pepo, ndo kwenye uhai wa kiukweli, uhai wa kisawasawa. Lau kanu ya'lamun. Kwa yeyote aliyekuwa na nafasi amepewa na Allah ya umri wa kuishi katika dunia hii, Afanye pupa kuitafuta nyumba yenye ukazi wa ukweli na yenye ukazi wenye neema kuliko hii dunia. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza kuhusu umri wako, si ufanye utakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akataja suala la mtu siku ya kiyama atakuja kuulizwa, katika yale atakayoulizwa ataulizwa kuhusu umri. La tazulu qadama abdin, haitonyanyuka miguu miwili ya mja katika uwanja wa kiyama, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, hatta yusala an umrihi, mpaka aulizwe kuhusu umri wake, fima afnah, aliumaliza vipi. Uliishi wewe, ulikuwa maarufu kama mchezaji mpira maarufu, kama ulikuwa kiongozi katika mtaa wako, hata kama ulikuwa kiongozi wa nchi, watu wakakutaja, watu wakakufanya kadha, uliumalizaje umri wako? Na kuna watu wameumaliza umri wao katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika ibada, kwenda msikitini kuhudhuria swala za jamaa, kwenda kujifunza dini yake. Ametekeleza ibada hii, anaisubiri ibada nyingine, akimaliza ibada hii anasubiri ibada nyingine, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua katika ulimwengu huu. Watafanana vipi? Watafanana vipi watu hawa wawili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi watalingana sawa? Ambaye afna umra fi ta'ati Allah, ameumaliza umri wake katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhar afna umrahu fi maladhati dunya, na mwingine aliuchakaza umri wake katika starehe mbalimbali za kidunia. Anajua kila mahali, anajua kila ukumbi wa mambo ya disco, anajua mambo ya kadha, anajua hili, anajua uovu huu. Watafanana vipi watu hawa sawa wakija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu umri wao? Ndugu zangu Waislamu, watakuja watu walio uharibu umri wao katika dunia kudai kutaka kurejeshwa tena duniani. Si kwamba wanarudishwa kuna nyumba zao hawakuuza, hawakupata wateja, au kuna pesa zake zilikuwa kwa fulani enda zichukua, sasa jamaa zake hawakujua. Atadai kurudi kwa sababu ya kutekeleza alichokipoteza katika umri, afanye matendo mema. Ana habari na mengine, kama kuna ofisi, kama kuna kadha, kama kuna kadha. Hamuombi Allah nirudishe kwa sababu kuna shamba langu kwanza nikaliuze au niwaambie jamaa zangu. Hana habari tena na vitu vyote alivyovikusanya katika ulimwengu. Anachoomba arudishwe akafanye matendo mema peke yake, ambao umri huo Allah alimpatia. Yaqulu Allah Ta'ala, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka atakapomjilia mmoja wao mauti, qala, atasema rabbi irji'uni, e Mola wangu nirejeshe mimi, la'alli a'malu salihan, la'alli a'malu salihan, al'amal, ili nikatende matendo mema, fima taraktu, niliyoyaacha. Kumbe aliyajua, lakini akaghafilika, ikamchukua dunia, umri wake akaumaliza kwenye mambo ya kilimwengu. Anataka apate muda mdogo tu arudi akalifanya jambo katika mambo mema ambayo aliyaacha, na akiwaona watu wengine wanayafanya, yeye hakujua mpaka alipoona hakika ya mambo kwamba kumbe hili ndio lenye kunufaisha baada ya kuondoka katika dunia. Katika surati Al-Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala, innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu analolisema, si kweli. Anasema tu neno hilo, ataka kurudi. Akirudi huyo watarudi kule kule kwenye yale waliokuwa wanayafanya. Ni maneno tu, wakati umeshapita. Na ndio maana Allah anawauliza makafiri, kwani hamkupewa umri ambao kama ingelikuwa kukumbuka ungeweza kukumbuka umri niliokupa? Masijakufisha mtoto wewe, kwamba labda kuna mambo hukujua. Awalam nu'ammirkum, je, sikukupeni umri nyinyi? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao anaweza kukumbuka katika umri huo yule mwenye kukumbuka, lakini anaweza kutenda mema, anaweza kuswali, anaweza kuhiji, anaweza kutoa sadaka. Umri niliokupa si ulitosheleza hilo? Wajaakumun nadhir, na alikujieni muonyaji akawaambia kwamba kuna wakati mtarudi kwa Mola wenu, mtahesabiwa yale mlioyafanya katika dunia yenu.
In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Ikiwa umetenda shari utalipwa shari, na ikiwa umetenda kheri utalipwa kheri. Umri huo si nilikupeni mimi? Watu watadai rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ewe Mola wetu tutoe sisi katika huu moto, akhrijna, tutoe katika moto. Haya nikutoeni, na'mal salihan, tukafanye matendo mema, amali nzuri, ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti kinyume na zile tulizokuwa tufanya duniani. Tushaona sasa hakika. Wasubiri mwanadamu mpaka usharudi kwa Allah, umeshaona hakika kwamba moto ndio huu, mahala tupenda kufikia ndio pale, uombe nafasi hiyo badala ya kutumia fursa ulionayo ya umri hivi sasa ukafanya lile ambalo umezembea katika mema. Walau tara idhi dhalimuna walau tara idhi almujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Watu waovu wameinamisha vichwa vyao chini, wanaona aibu, huzuni imewavaa, wanamwambia Allah, tushajua, tushaona, kumbe mambo yako hivi, turejeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeshayakini kwamba kumbe ukirudi huku kweli iko hivi. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu hutakiwi kuwa hivyo, kwa sababu unaisoma Qur'ani, utaisoma mwanzo min al-Fatiha ila an-Nas, utaona hapo katikati mambo mengi ambayo Allah anakuzindua yanahusika na kumtu kufanya tadaruki katika umri wako. Nasallallahu al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakiwa kuzipeleleza nafsi zetu katika upande wa toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tunapiga hatua kwenda mbele au twarudi nyuma? Bali hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka watu walifanye. Katika Qur'ani Allah ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Al-aya, enyi mlioamini, mcheni Allah na ipeleleze nafsi, itazame na kujiangalia, kwa maana ijichunguze nafsi ya mtu. Ma qaddamat lighadin, imeandaa nini kwa ajili ya kesho. Na aya hii ndiyo msingi wa mtu kufanya muhasaba wa nafsi yake. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullah, wa hadhihi al-aya al-karima, na aya hii tukufu, aslun fi muhasabati al-abd nafsa, ndiyo msingi wa mtu kufanya muhasaba wa nafsi yake. Wa annahu yanbaghi lahu, na kwamba mambo yalivyo inapasa kwake yeye an yatafaqadaha, aichunguze nafsi yake. Fa in raa zalala tadarakahu bil iqla'i anhu, akiona kuna sehemu kuna uzembe amefanya, basi audiriki ule uzembe kwa kuiondoa nafsi yake kwenye ule uzembe, au peleke katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taubati nasuh, na tauba ya kikweli kweli. Allah amekupa umri, mwaka wa Kiislamu umeingia, mwezi huu wa Safar, yale madhambi tuliyoyafanya katika mwaka uliopita, Allah ametutakia kheri, ametuvusha mpaka tumeingia mwaka mwingine. Je, tumeondoka nayo, tumekuja nayo mpaka huku?
Au tushaweka azma kwamba yale basi tena hatujui mwaka huu utaisha vipi, kwa sababu huo mwaka uliopita tumewapoteza ndugu zetu wengi tu, wengine wanatuhusu wa karibu kabisa. Watu wamekosa baba zao, waliokosa wake, waliokosa kadha, na huenda katika nyumba yako hajulikani atakosekana nani, baba ndio wewe au mama au mwana au nani. Je, tumejipanga vipi kwenye kuziandaa nafsi zetu kwamba tupo katika safari tunarudi? Ndio maana Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala alimuuliza bwana mmoja, kam umru, wewe una umri gani hivi sasa? Faqala ar-rajul, yule bwana akasema 60 sana, na miaka 60 mimi. Qala Al-Fudail, Al-Fudail akamwambia idhan anta mundu 60 sana, wewe tangu miaka 60 iliyopita tasiru ila Allah, unakwenda kwa Allah. Maana umeanzia huko ulikozaliwa mwaka wa kwanza, unarudi hivyo taratibu. Si kwamba kila ukienda mbele wazidisha miaka, kila ukienda wapunguza. Unakwenda kwa Allah, tushiku antasil, unakaribia kufika. Miaka 60 iliyopita wewe uko safarini, wakaribia kufika. Faqala ar-rajul, yule bwana akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Faqala al-Fudail ya akhi, akaambia ndugu yangu, hal arafta maana, na maneno hayo uliyosema umefahamu maana yake? Qala ar-rajul na'am, nimefahamu. Araftu anni lillahi 'abdun, nimeshafahamu kwamba mimi kumbe ni mja mtumwa kwa Allah, wa anni ilayhi raji'un, na mimi nitarudi kwake yeye Allah. Faqala al-Fudail ya akhi, man arafa annahu lillahi 'abdun, yeyote atakayefahamu kwamba yeye ni mja wa Allah, annahu mawqufun, atasimamishwa mbele ya Allah, arafa annahu mas'ulun, atafahamu kwamba yeye ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman arafa annahu mas'ulun, na mwenye kufahamu kwamba ataulizwa mbele ya Allah ta'ala, falyu'idda lis-su'ali jawaba, aandae majawabu ya swali hilo. Ukishafahamu kwamba utarudi kwa Allah na utaulizwa, je, unayo majibu kwa maswali atakayokuuliza Allah subhanahu wa ta'ala? Fabaka ar-rajul, yule bwana akaanza kulia. Faqala ya Fudail, akamuuliza yeye Fudail, wa mal hila, nifanye nini? Njia ya kupita ni ipi? Jambo lishakuwa ni hilo. Qala al-Fudail, Al-Fudail akamwambia yasira, jambo ni jepesi. Qala ar-rajul wama hiya yarhamuka Allah, ni lipi hilo Allah akurehemu wewe? Qala al-Fudail akamwambia an tattaqi Allah fima baqi, mche Allah pale palipobaki katika umri wako. Kama huko nyuma uharibu umri, ushafanya mambo mengi mpaka umejikatia tamaa, madhali uko hai, una akili timamu, umeyasikia maneno, umezinduliwa wewe, ukazinduka. An tattaqi Allah fima baqi, mche Allah pale palipobaki katika umri wako. Yaghfiru Allahu laka ma qad madha wa ma qad baqi, Allah atakusamehe yale yaliyotangulia katika madhambi yako na yale na pale palipobaki katika umri wako, yale utakayoteleza baada ya kumsharudi kwake kwa tauba ya kikweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah na kumcha yeye katika sehemu iliyobaki ya umri wetu. Allah atatutengenezea yale tuliyoteleza na kuharibu katika miaka iliyopita na pale palipobaki katika zallati ambazo zitatokezea, sababu mwanadamu hajakingwa na kukosea, lakini tuwe ni wa kweli katika nafsi zetu na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa, kwa tauba kila wakati, tukumbuke pale tulipokosea katika umri wetu. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.